Na viongozi kutoka kaunti ya Garissa wamepinga mapendekezo ya tume ya ugavi wa mapato CRA na kutishia kuelekea mahakamani iwapo mgao huo hautaangaziwa upya. Kulingana na wawakilishi wadi wa kaunti hiyo, CRA haikutilia maanani idadi ya watu katika baadhi ya sehemu za kaunti na mgao huo ni mchache mno ikilinganishwa na mahitaji yao. Walidai wanasiasa wenye ushawishi mkubwa serikalini waliingilia kati mchakato wa ugavi huo na kuyapa maeneo wanakotoka pesa nyingi zaidi. Kwenye mapendekezo hayo, kaunti ya Garissa itapata mgao wa shilingi 800,000 ya kufanya miradi ya maendeleo kwenye wadi za kaunti hiyo. Hata hivyo, mkurugenzi wa masuala ya kiuchumi wa tume hiyo, Linet Oyugi.
Rasilimali ama pesa ambayo wamezileta ya Equalization Fund, manake tumeona ukiangalia ile population walituonyesha Dadaab na constituency nzima iko na nyingi sana, lakini ile pesa tumepewa kama wards hasa ya Dadaab na kwingineko kama Damajale zote ni chini mno sana.
But we are not understanding the criteria being used in terms of sharing the allocations. In terms of population, we are high up more than the other wards and the constituencies. And we don't know, is it that we are in the wrong side of the government? Is it that we have been in the opposition since 1992? Is it that we don't have that connection with the government? Is there an above symbols or representative of other government that are opposing us to get our fair share? Because the things mostly considered is this fund is shared based on sub-locations.
The new regulations were done, they are being implemented. A new board is in place, established in the financial year 2022, and the board is working. Parliament last week has approved 13.89 billion that will go to 1424 marginalized areas. And therefore, we believe that in the next one year, we will see new change as money to the counties is being transferred and the committees will be implementing the projects.